Wa Mitamisyi katika kata ya Kyuso katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River wanaitaka serikali kuwapa chakula cha msaada kufuatia hali ya kiangazi inayoshuhudiwa katika kaunti ya Kitui. Wakizungumza katika soko la Mutamisyi walipokuwa wanapewa chakula na wahisani, wakazi hao walilalamika kuwa eneo hilo linakabiliwa na ukame na kuna hatari ya watu na mifugo kuanza kufariki. Aidha, wanalalamika kuwa mimea yao iliharibiwa shambani na wafugaji wanaowatafutia mifugo wao lishe.
My NGO is here firmly to intervene and help this community. One, to get food, as well as giving every child we have managed to recruit in our NGO a goat. Because this one, we are going to focus on community empowerment as well as a child's empowerment.
Area hii iko na kiangazi, kuna uhaba wa chakula. Tunaamini ya kwamba leo kutakuwa na shibe katika familia na jamii ambazo zimewakilishwa hapa. Hapa kanisani tunakuanga na watoto wa orphanage, watoto 23, na katika watoto 23 wanahitaji chakula. Kwa hivyo naona leo tutapata support kwa chakula cha watoto wetu.
Tuko na njaa, tuko na shida ya pisi kwa watoto. Watoto wanataka pesa, hata sisi tunataka pesa, tunataka maji. Hiyo maji tukipata ni pesa, kwa sababu tumekuwa na shida nyingi sana kama watu, sisi watoto, sisi wakina mama wa Mitamisyi ama watu wa Mitamisyi. Kwa tunaomba serikali tupatie chakula, tupatie maji kwa sababu tuko na shida.